Shauri, hongera kwa kushinda KO. Ulitarajia ama ulitamani kwanza upate challenge kwamba hata raundi 3, 4, 5?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na cha pili napenda kushukuru Mafia Boxing kwa kuniandalia pambano kubwa kama hili na mtu mzoefu kama huyu. Kiukweli pambano knockout nilitarajia kwamba nilijua kabisa naenda kumpiga knockout, lakini sijajua raundi ya ngapi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, yale matamanio yangu ambayo nilikuwa natamani kufanya yametimia.
Je, umeona uwezo wako ama ulitaka tu upime kwanza uwezo wako hata at least hata raundi 2 3?
Nilikuwa naanza kumwangalia uwezo wake uko vipi ili niweze kufungua vitabu vyangu, ila sijaanza kufungua vitabu na yeye kweli kakubali.
Wale ambao wanaamini labda umepewa ndizi, una nini la kuambia?
Itakuwa waamini tu kwamba bondia so ndizi, bondia kapigana mapambano mengi. Mimi ndo pambano langu la pili, bondia kapigana mapambano zaidi ya 60 na kwa hiyo nimemheshimu kama bondia mkubwa, lakini chengine niwaambie mashabiki zangu kwamba nipo pamoja nanyi, nipo pamoja nanyi popote popote pale nitakapokuwa mchezo wa boxing. Nashukuru sana.
Mpinzani wako huyo hapa. Pole kwa kupoteza.
Haina tatizo yote, haina tatizo yote, nimekubali kwa sababu hata mimi mwenyewe nimecheza naye. Nilikuwa kama yeye, nishafanya mengi zaidi yake yeye. Na mimi yani kwa sababu unajua iko vizuri, haiko vibaya, iko vizuri anapokwenda huko atafanya vizuri sana. Sababu hata mimi mwenyewe najua kitu gani kilichonipungukia mimi katika mwili wangu.
Nini kimetokea pale?
Cha kwanza mazoezi nimefanya muda mchache. Alafu cha pili kiatu chenyewe cha kwangu mimi nilichokivaa hiki ni kwa sijategemea mtu kutoka kama lile pale. Kwa hiyo ni kijana huyu alikuwa anajitahidi kwa kila kitu. Kwanza namkubali kwa ana nguvu, afu iko vizuri na imani tena atafika mbali tu.
Umesema mazoezi umefanya kwa muda mchache.
Muda mchache.
Ulichelewa kupata taarifa ya pambano ama ulichukulia poa?
Nilichelewa. Nilichelewa kupata taarifa ya pambano.
Sawa. Ni muda gani ambao umefanya mazoezi?
Mazoezi mimi nimefanya kama muda kama mwezi mmoja hivi.
Lakini
Lakini kama bondia si unatakiwa uwe fiti muda wote, kwa maana kujiandaa na chochote kinachokuja mbele yako.
Ni kweli ni sahihi unachokisema. Kweli ndio bondia inabidi jiandae na huwezi kuwa fiti kila siku, utakuwa mwenyewe bondia uko kama wewe. Sasa wenzetu wa kidogo wanakuwa na nguvu, wanategemea wana mameneja kama hivi unavyoona, wanakaa sehemu pazuri, wanakaa kambini. Sasa mimi masuala mazoezi mimi nalala nyumbani kwangu, mazoezi najitegemea mwenyewe. Sasa kuna ni kwa kifupi yani kazidi kwa kila kitu. Kwa kuhusiana kanalelewa na mtu na mimi niko mimi kama mimi kimazoezi au vipi bwana?
Kocha.
Kocha ni naye sasa, kocha nitakula atanilisha kocha mimi.
Lakini tunaweza kusema pambano hili umesaini tu kwa ajili ya kupata hela na sio kupigana.
Nimesaini kwa sababu nipigane, lakini sasa sikutegemea kama itakuwa hivi. Sababu bondia muda wote wewe unabidi uwe vizuri na kweli na muda wote ukiambiwa upigane unabidi upigane.
Ulikuwa unamchukulia rahisi mpinzani wako,
Sikumchukulia rahisi kwa sababu unapoingia ulingoni pale, maana ukishaingia ulingoni kuna mawili, kuna kufa. Lazima ukishajua kama kuna kufa lazima ufanye mazoezi. Sasa na mimi nimeona mtoto kanizidi kwa kila kitu. Kwa hiyo hizi ngumi zipo, sasa kapata kilema kwa kitu kwa sababu ya kupigana pale. Kwa hiyo nimeona nikubali matokeo sababu yani siwezi kwa kila kitu.
Sawa. Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi kwa mashabiki zangu neno langu la mwisho. Neno langu la mwisho mimi naambia usinichoke, waniendeleze kama zamani kwa sababu hata mimi mwenyewe kama ulivyosema pale mtangazaji, sababu mimi mwenyewe nishapiga watu na watu washaacha ngumi kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo ni wasinichoke tu, tuendelee hivyo hivyo.
Sawa, shukrani champion.
Haina taabu ndugu yangu.
Kama sisi tukidondoka si kumaanisha eti pambano imeisha. Ni kulingana tu na marefari wa hapa wanabeba tu watu wao hivyo. Hapana.
lakini gumsheet imedondoka mara nyingi kwako.
Haijadondoka mara nyingi, imedondoka mara moja na yake imedondoka, akaipiga teke refari, akamaliza round, akarudi akavalishwa. Yangu imedondoka tu saa hiyo hiyo na akamaliza game. Hapana. Yeah.
Fight ya kwanza ulipokuja Tanzania ulipigana dhidi ya Zugo na ukafanikiwa kushinda na ukashinda kwa performance nzuri kabisa, na Watanzania wengi walikuwa wanaamini kwamba utakuja kuonesha performance nzuri, lakini leo imekuwa tofauti. Shida ilikuwa ni nini?
Pambano leo haijakuwa tofauti, ni vile vile nimescore mingi sana. Huyo mimi nilikuwa na score kwa sana. Mimi najua niko na akili, mimi si kama yeye. Mi jab zilikuwa kwa sana, nilikuwa na mstop mbali kwa sana. Yeye alikuwa anategemea ngumi moja tu, apige hiyo offhand amalize game, lakini nimemshinda. Yeah.
Unadhani kwa tathmini yako sasa unahitaji rematch na yeye?
Nikipita nishapita, kurudi nyuma hapana, mbele mbele. Yeah.
Lakini huyu amekupiga na ametangazwa mshindi yeye.
Bado sijaamini amenipiga. Hata yeye mwenyewe pali yako anajua tu amepewa.
Yeah.
Ulicheza na Zugo ukashinda na ulinukuliwa na vyombo vya habari kuwa unamtaka Fadhili Majiha, ulimuomba kama brother yako. Brother ame accept challenge yako. Unadhani kwa kipigo hiki utaendelea kumtaka ama utatafuta namna nyingine?
Huyo sasa ndio mwalimu wangu. Tanzania nitakuja tena nikipigana na Majiha anifundishe kama kaka, lakini hao wengine hapana, hakuna.
Kwa mtazamo wako unadhani Tanzania tofauti na Majiha hakuna bondia ambaye anaweza kukuchallenge wewe?
Hakuna hata mmoja anaweza ni challenge mimi tofauti na Majiha anifundishe. Hakuna mwingine. Hakuna. Hawa na Zugo, Ibrahim Mafia hawa wanabebwa tu. Hata huyu ni Mafia Promotion. Mafia Promotion game nyingine ya ile nilikuja last. Wamemaliza game, wamenihesabia referee imefika 8, 7 nimesimama na game ikaisha hivyo hivyo. Pia leo wamefanya pia hivyo hivyo. Game sheet kuanguka. Si kumaanisha game amenipiga knockout, hapana.
Lakini ulionekana kama umeitema hivi, haikuanguka kwa bahati mbaya.
Hakuna kitu kama hiyo. Hizo ni vitu hutokea kwa sport. Hata yeye ameshatema mara ngapi? Ametema mara mbili. Ametema ya kwanza first time na akaendelea hivyo hivyo. Referee mbona asistop fight? Yangu amestop.
Zungumza sasa na mashabiki wako ambao unarudi Kenya.
Mashabiki wangu wananijua na wameona kazi yenye nimefanya. Kwa hivyo si kwamba nimepigwa. Mimi ni kila siku na train hard, train hard, fight, fight easy. Yeah.
Sasa la mwisho, mpinzani wako alikuwa bora kwenye eneo gani kwa wewe ulivyomtazama na ulivyokuwa unapigana naye?
Naam. Mpinzani wangu nimeona alikuwa anategemea punch moja. Ana plan B ya kutegemea kwamba akinipiga ile punch ikihata atafanya nini, alikuwa hana. Na mimi nilikuwa na ujuzi, akipiga hiyo offhand natoka na ninapiga. Na zinaingia na sipigi hata ngumi moja. Hajanipiga ngumi hata mbili. Mimi nimepiga, nimescore. Nimempiga mpaka triple jab, tatu. Hizo ni point. Huyo alikuwa na akili kabisa ya kunipiga mimi na bado hawezi nipiga.
Lakini ndo amekupiga Kimario.
Bado, bado.
Unasema hana akili, lakini umeshindwa kumaliza wewe kwa KO.
Yaani bado bado sana, bado sana, bado sana.
KO imegeukia kwako Kimario.
Hiyo ni ya referee. Hiyo ni ya referee.
Asante sana.
Yeah.
Vipi kuhusu yale matokeo ya ambayo haijaingia Boxer Record, utaendelea kufuatilia ili ingie Boxer Record?
Hiyo naendelea kufuatilia, lazima ingie BoxRec. Manager wangu anafuatilia hiyo ingie BoxRec pia hii. Hii lazima itaingia ya kwanza juu wana penye wamekata game. Ungekuta nimempiga pia ingekuwa tu kama ya Zugo. Hivyo ndo Tanzania ipo. Yeah.
Asante.
Sisi tunasubiri leo tukuachishe ngumi. Na mimi ni yangu leo Pengo ndo ingekuwa ngumi kwake ni basi, kwa sababu Pengo nimemlea mimi mwenyewe tangu mdogo, nimemfundisha mimi boxing, akaja akacheza na Mfaume baada ya kuhama gym, nikamwambia Mfaume mpige Pengo, alafu atarudi tena, akarudi tena mara ya pili, tukamtrain tena, akacheza mechi zake zingine akashinda, akaondoka tena. Sasa safari hii ndio nilikuwa nataka aache ngumi, aache boxing. Sasa sijui kitu gani kimemfanya mpaka akakimbia, lakini alikuja vizuri na alikuwepo ndani humu na alishatamba sana, lakini kakimbia. Na kweli leo ingekuwa ndio mwisho wake wa boxing.
Kocha Habibu Pengo licha ya kucheza na Mfaume na akapigwa, amedai anamtaka tena Mfaume, anawataka wale wakina Pialali. Kukimbia kwake huku unadhani ni njia sahihi yeye ama ndio nafasi sahihi ya kupata nafasi ya kucheza na Mfaume au ndo kajiharibia kabisa?
Na ndio maana mimi kabla sijampa tena Mfaume nikampa huyu. Sasa huyu ndio angemwachisha ngumi Mfaume, yani hiyo ni swala lingine kabisa kwake. Hata ile mechi ya kwanza nilikuwa namsihi sana Mfaume asimpige Pengo KO, kwa sababu naye alikuwa ni kijana wangu. Ila tu alikengeuka mara moja. Lakini hii ya Jafet yule alikuwa amalizi raundi ya tatu alikuwa afiki. Tulifanya mazoezi vizuri, tumemaliza. Yani leo alikuwa Habibu Pengo ndio utawala wake unakwisha leo. Na kama nyinyi hamwamini basi mapromota wapo waandae game ya Jafet huyu pamoja na Habibu Pengo, afu mtaniambia kweli kocha kweli alisema kweli au sio kweli. Waga mimi kauli zangu zinaendaga vile vile jinsi zilivyo.
Kocha Ramaja, hawa wote ni vijana wako. Habibu kijana wako, huyu ni kijana wako. Hauoni sasa kuna nafasi ya kumwambia kijana wako emtulia basi? Inaonekana kama mlikuwa mmempania sana hivi.
Kwa kweli tumempania kutokana na maneno yake. Unajua yule yuko kama mwimba taarabu. Unajua boxing mikono ndo inaongea, sio mdomo unaongea. Sasa yule anakuja leo anatuimbia kama taarabu pale, ananyosha kidole juu, anacheza, anakatakata viuno, afu baadaye anakimbia. Mcheza taarabu yule. Sisi tumefanya mazoezi tumeumia, na huu mchezo wa kupigana leo tulimwandalia kitu kibaya sana yani.
Habibu Pengo leo bahati yake kweli kweli, lakini
Sio mlianza kumtisha jana mwalimu kwenye kupima uzito tu.
Kwenye ngumi hakuna kutishana. Kwenye ngumi tambo ni jambo la kawaida. Inachotakiwa boxing, uende ukapige pale boxing. Basi peke yake.
Mwalimu anapigana na Jafet, lakini alikuwa aliyokuwa anamtambia pale ni Oscar.
Yeye huyu Jafet anakuja gym kitoto kidogo nacho. Habibu Pengo ndo kakilea hichi pale gym. Sasa leo kuna kuja kumuogopa mtoto ambaye umemlea wewe mwenyewe pale gym. Kwa nini kasepa? Na kwa nini alisaini? Na alivyosaini kaongea kuwa anataka amfanyishe dogo asicheze tena boxing, asicheze tena boxing. Sasa yeye ndo anamkimbia huyu mdogo.
Asante mwalimu.
Asante sana.